Kulala kwangu, kuamka kwangu ni muujiza kutoka kwa Mungu. Wapo waliotamani waamke salama lakini wamekufa. Oh. Yeye kwangu mimi ni muujiza. Wapo waliotamani waione siku lakini wamekufa. Oh mama, mimi kwangu ni muujiza kutoka kwa Mungu. Hey, hey, ni muujiza tu kuiona leo. Oh, ni muujiza tu umeiona siku. Oh. Yani ninachokitamani kiwafikie watu wengi ni ubora kwanza wa kazi yenyewe, kwa sababu kwanza sasa hivi video za gospel sasa hivi kuna changamoto, kwa sababu wengi wameielewa sasa kwamba inatakiwa kufanya vitu ambavyo vina quality na viko kisasa zaidi, kwa sababu watu wanapenda tena kisasa zaidi. Ndio maana nikajitahidi na mimi kufanya vitu vya kisasa zaidi. Waliopo kwenye starehe ni wale wale wa Kristo kama sisi, ni wale wale wa Waislamu, ni wale wale binadamu kama sisi. Na usishangae kwamba yule anaenda starehe na Jumapili anakuwepo kanisani. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba wasipige, kwa sababu ni watu wanakuwa wamepeleka zile nyimbo. Sio mimi niliyepeleka, lakini wale wanapeleka. Sasa siwezi nikakataza kwamba nyimbo zisipigwe kule, kwa sababu kuna mwingine anaweza kuwa amelewa, lakini unakuta naumia kweli, sijui kwa nini mimi nalewa. Na ule wimbo unaweza ukampiga siku hiyo hiyo na Jumapili ukashangaa amekuja kuokoka. Nitoe mfano mimi kabla sijaokoka. Nilisikia wimbo kipindi ametoa Mwasabwite. Ule wimbo ni kwa neema tu na rehema. Nilikuwa hata kama niko ba, ule wimbo nilikuwa naupenda sana. Mpaka ulinishawishi mimi kumtafuta yule mwimbaji aliyeimba ule wimbo. Yaani nikawa napenda sana, na ndio ilikuwa chanzo mimi kwenda kanisani kwa sababu ya zile nyimbo za Injili. Sasa hapo sijajua kwamba anakuwa ameingia kwamba ndo kwamba amekuja tu kibiashara, kwamba sasa soko limehamia huku, kwa sababu tayari alishaona kumbe huku hapafai, sasa nataka niamue. Mimi naona wote, kwa sababu hao wote uliotaja ni kwamba kipindi kile walikuwa hawajaokoka. Sasa walivyokuja wakaokoka tayari na Mungu akaweka tena ile, ndio ikaja sasa ikawa zaidi. Ndio maana hata huku kwenye gospel wamefanya zaidi kuliko hata kule walikokuwa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana. Hata wengine tu tunawaombea wazidi kuja. Walivyopinda kupanyosha ni kazi, lakini Mungu anasaidia. Kwa sababu hiyo tunasemaga tu ni neema. Kwa sababu hivi vitu, kuna vitu natamani yani ambavyo ulikuwa unaviona haviko sawa. Kama mfano mimi nilikuwa sipendi video, nikiona kwanza ina wimbo unaweza kuwa ni mzuri sana, lakini ukiangalia video zetu za gospel yani unakuta zimejaa, yani sijui tuseme labda ilikuwa ni pesa, sijajua, lakini kwa sasa hivi ndio maana nimekuambia hata mimi mwenyewe kwanza bado sijataka vile viwango bado sijavifikia, bado nakuja tena, kwa sababu viwango sasa hivi vinazidi kupanda. Kwa hiyo watu wanahitaji vitu vizuri zaidi, na mimi nitajitahidi sana kuleta vitu vizuri zaidi hata ya vile ambavyo wanaviona kwa sasa hivi. Wakumbuke na wale ambao wamepeleka ile kazi, kwa sababu hizi kazi na sisi hatufanyi bure, tunaingia ni gharama. Kwa hiyo vile wanavyopeleka tena, angalau wafikirie hata wale wanaotoa zile kazi, kwa sababu hizi kazi zinabariki sana. Na huwa napenda sana nikipanda magari yale ambayo napiga nyimbo za Injili, huwa najisikia kubarikiwa sana. Kwa sababu mimi mwenyewe siku moja nilikuwa naenda Kigoma, ilitokea tu nikaweka CD yangu tu kidogo, nikamuomba driver, naomba niwekee angalau hata kaka wimbo kamoja aweke. Na shangaa siku ile, yani watu walibarikiwa mno. Kwanza hata ile yani vile walivyokuwa nachukua wananichukulia iliongezeka, yani nikajikuta yani kila mtu ana mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo vile mle nilihubiri injili kwa hali hiyo. Sasa nilitoa injili tayari kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo mimi nashauri kama wanaweza, japo mimi sisemi kwamba naipiga nyimbo zangu kwamba anilipe chochote, mimi hata bure tu wapige kwa mimi, lakini binafsi siwezi nikawasemea na wengine, ila waangalie pia serikali waangalie kwa hilo watatusaidiaje na sisi. Napenda kwanza watu wasikilize neno kupitia nyimbo zangu, kupitia mziki wa Injili. Watu wasikilize neno, wapone kupitia nyimbo hizo, waokolewe kupitia nyimbo hizo. Unajua ukishaimba tu ukasema kwamba mimi Mungu najitoa ili nikutumikie kwa sababu ni kitu ambacho umeniwekea, umenipa bure na mimi nitoe bure. Yaani vitu vingine vinakuja tu. Wanasema kwamba yani Mungu akikubariki sasa, kwamba watu kwanza wakaokolewa kupitia hiyo, Watu wakamjua kupitia hiyo, watu wakapenda hata ile nyimbo. Ni baraka tosha kwangu. Yaani mimi namuomba Mungu tu azidi kunipa vitu ambavyo hata mtu akisikia kwanza aponywe. Mimi mwenyewe kwanza ninaye kitoa kile kitu kinisaidie kwanza, alafu anayesikia pia kije kimfungue na kumponya pia. Hiyo mimi nahitaji, yani napotoa wimbo watu kwanza wabarikiwe, wapate uponyaji, watu waokolewe kupitia hizo nyimbo, kwa sababu ni huduma hiyo nimepewa. Serikali mimi naomba tu watufanyie mpango kazi zetu kuuzwa na kupata yale maslahi ambayo kwamba wanauza. Kama mfano hivi mitandao, unaweza ukashangaa watu wanakuja, labda unafikiri kwamba zile kazi zinafanyika na wanakulipa kitu, lakini unajikuta unaweza ukaingia hapa mkataba labda na sehemu fulani, lakini unashangaa mapato hamna. Kwa mimi ninachoomba tu kwa serikali watufanyie utaratibu jinsi gani ya kuweza kutuingizia na sisi kipato kwenye sanaa zetu za mziki, watusaidie kwa hilo. Nimefurahi sana kwa sababu nina moyo wa upendo, yani sijui hata nisemeje, lakini Mungu awabariki sana, na isiishie hapo, mzidi tu kufanya na kwa wengine pia, kwa sababu hiyo huduma mlionayo ni kubwa mno. Pasipo nyie mimi siwezi nikaonekana popote au nikapeleka neno langu au mziki wangu ukasikika popote na kuangaliwa na watu, ila ni ninyi tunawategemea sana. Tunaomba mtusaidie kwa hilo. Yaani huo moyo mlionao muendeleze hadi moyo. Mungu awabariki sana. Washabiki kwanza kabisa nawapenda. Pia naomba wasisahau kuwa wanaingia kwenye chaneli yangu ya YouTube ambayo wananitafuta kwa jina la ELIZABETH NSHIMANJE, na nyimbo inapatikana, nyimbo nyingi tu zinapatikana huko. Kuna Naringa na Yesu, kuna nyimbo za Kilugha, kuna nyimbo za kuabudu, kuna nyimbo za kawaida ni lege. Kwa hiyo kila kitu, matukio yote ya mikutano ambayo nimefanya mikoani, nje ya nchi yetu, yote iko huko ataipata. Kwa hiyo naombeni mnaonitazama muendelee kufuatilia kazi zangu na mzidi kuniombea pia, kwa sababu pasipo ninyi mimi si chochote. Nahitaji yani support yenu sana.